Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amesema kuwa kuna mpango wa kuwakamata watu zaidi na kuwashtaki wanaokwepa ushuru. Aidha, anasema maafisa wa KRA ambao wanashirikiana na ukwepaji ushuru wamo mashakani. Haji alisema hayo kwenye mkutano wa kupanga mikakati ya idara ya mashtaka ya umma kwa miaka 5 ijayo katika warsha iliyoandaliwa Naivasha. Halima Gongo sasa yuko tayari na taarifa hiyo.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji na maafisa wengine kwenye ofisi yake wameanza mkutano wao wa siku 5 leo huko Naivasha kuzungumzia mipango yao ya miaka 5 ijayo.
But also extremism.
Kulingana naye, vita dhidi ya ufisadi na wanaokwepa ushuru vinaendelea.
For a long time, people have taken advantage of these processes, and they don't seem to yield much. So we are looking at other means. And I have to explain that this involved corruption, and there are corruption elements in it. And once the investigations are complete on that front, you will see KRA officials being prosecuted.
Haji amesema kuwa mawaziri wawili wanaohusishwa na sakata ya ufisadi ya shilingi bilioni 28.9 ya kujengwa kwa bwawa la Itare wanatarajiwa kufikishwa kwenye ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuhojiwa. Haji ameeleza kuwa ofisi yake imepanga mikakati ya kuajiri maafisa wengine zaidi katika harakati za kuendeleza shughuli za kuchunguza visa vya ufisadi nchini. Naye Rais Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine amezungumzia wanaojihusisha na wizi wa mali ya umma na kuonywa kuwa mienendo yao inachunguzwa na sheria itachukua mkondo wake.
Kuna wasee sasa wameamua kufa kupona. Kazi hii ya kuchimbua tabu tabu. So please msiseme ni mimi, mimi sijatuma mtu. Wewe ndio umekutwa ukifanya lako. Na hawa wasee hawachesi. I'm telling you. Hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda.
Rais aliyekuwa akizungumza huko Mombasa amesema enzi za wenye ushawishi serikalini kutafuta msaada wa kukwepa mkono wa sheria imekwisha.
Fungua macho na ufikirie ile ambayo unafanya. Hakuna pahali ile mtu alikuwa anapiga simu, mambo yamekwenda, ni noma, nisaidie. Hizo simu zilizimwa, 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 zilizimwa. Sasa ni wewe ujitetee.
Aidha, rais ameahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za idara ya mashtaka ya umma na uhalifu wa jinai hadi jinamizi la ufisadi litokomezwe. Halima Gongo, NTV.